Kweli ni mzito. Mimi kwa kweli nimeumia. Naumia mpaka sasa hivi. Hata kama tukishinda, tukitoa sare kama hivi, hata sijui nimetoka hapo dakika 10. Unavyoniona hapa, nimelia, machozi yameisha. Mimi nawaambia ukweli, viongozi wetu wanatuzingua, wanatuzingua. Haiwezekani Simba kweli blaza, blaza. Kila siku mnatuona uwanjani. Sio kwamba tuna kazi za kufanya blaza. Unatoka pale bosi anakuuliza unaenda wapi? Kufungwa tena. Kwa maana hiyo sasa timu yetu ishakuwa kufungwa fungwa kila muda jamani. Sisi tunaumia. Viongozi wetu kama vipi basi wanatupa hela za kuja uwanjani, tutakuja.
Lakini Azam sio wadogo kiasi.
Azam timu mbovu blaza, sio ya kutufunga sisi mara mbili wala kutoa nao sare, ni timu mbovu.
Mbovu mara mbili au tatu sare.
Kwani Azam ina mchezaji gani ambaye anaweza akaja Simba pale kwa gharama gani pale?
Wewe Kipre unamuonaje yule Kipre?
Kipre ni mchezaji wa kawaida, huwezi kumfananisha na Sakho blaza.
Hamna mtu kawaida.
Ah.
Walai tena na kuapia mamangu mzazi, huwezi kumfananisha Kipre na Sakho blaza.
Hauwezi sasa. Huwezi kufananisha kile na Sakho hata siku moja.
Kocha unadhani nini? Kocha, wachezaji au nini?
Shida ni uongozi wenyewe, haiwezekani, haiwezekani. Simba sio hii blaza. Hujawahi kuniona hivi, lakini leo nimeumia blaza.
Umeumia sana.
Blaza.
Eh bana, kwa nadhani sasa viongozi wafanyeje?
Yaani viongozi wetu, yaani bosi mwenyewe alipo huko, bosi mwenyewe mambo ya kusema anaenda anapeleka watu Dubai, ule ni upumbavu tu. Unapelekaje watu Dubai kama hivi blaza?
Dubai ndio yote yamechangia.
Ule ni upumbavu.
Mbovu.
Unapelekaje timu Dubai? Kwa nini usikae hapa hapa blaza? Unamchukua Sawadogo, unamtoa Akpani. Sasa Sawadogo na Akpani kuna nini? Si sawa tu.
Kwa hiyo nataka uniambie kwamba wangebaki tu hapa hapa.
Bora angebaki hapa hapa, kuna nini cha kuwatoa? Umewatoa nini?
Wangebaki Bunju.
Huu ni upumbavu bwana, viongozi wetu wanatuzingua sisi wenyewe hapa.
Mtani vipi ukimwangalia sasa mtani? Mtani ndio
Sasa unaweza kuchukua kombe kwa mpira gani? Utachukua kombe kwa mpira gani? Kwa timu ipi hiyo?
Si huko si ya Chama
Huwezi ukachukua kombe kwa mpira huo.
Saido.
Blaza. Huwezi ukachukua kombe kwa mpira huo hata kama akishinda, lakini ukweli lazima tuseme.
Kwa lazima
Tunaumia blaza. Blaza, tunaumia. Mimi sikufichi blaza, tunaumia.
sasa itakuwaje mechi na Vipers?
Blaza, hiyo sijui ya Uganda hiyo, ila ukweli.
Boko vipi Boko?
Blaza, pale Simba mimi nasema na tutaendelea kusema pale, kama kuna wachezaji washirikina bora waondoke tu, watuachie timu yetu.
Waondoke tena kama nani?
Bora waondoke, watuachie timu yetu blaza.
Nadhani kama nani? Nadhani kama nani tena?
Wewe uone bwana. Wewe mchezaji anakuja na
Pancha.
blaza.
Pole pole pole. Kwa unasemaje sasa?
Blaza, hujawahi kuniona hivi blaza.
Kweli kweli sasa kuona hivi.
Sisi tuachie timu yetu, bora tuachie Mgunda blaza.
Mgunda.
Yaani
Pole sana, pole.
blaza,
Ndio mpira huo. Huo ndio mpira lakini.
hujawahi kuona hivi blaza yangu.
Da, pole sana.
Naumia kwa sababu ya timu blaza.
Sare sare da, pole.
Mimi kazini natoka pale
Ndio, pole sana, pole pole. Najua unaumia. Pole sana, pole. Da, pole sana, pole sana. Pole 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 pole, ndio matokeo. Lakini alama moja sio mbaya. Pole sana, pole sana, pole pole. Alama moja sio mbaya, alama moja, pole pole.
blaza, sijawahi kulia.
Ndio, najua.
Lakini timu hii
Pole sana. Alama moja sio mbaya, pole pole.
kama mchezaji hataki kucheza Simba bora aondoke tu.
Ndio, pole pole pole.
Hatujataka sare sisi, tumepoteza game mbili. Ili kumfurahisha mshabiki arudi kwenye hali yake ya kawaida lazima ushinde. Sio mpira huo wa kipumbavu. Huo ni mpira wa kipumbavu kabisa. Shida ni nini? Kwa nini wewe Azam sio kutusumbua blaza? Azam alitufunga raundi ya kwanza tukakubali.
Mmetoka kucheza
Kwa sababu tulikuwa na wachezaji majeraha. Leo hii tunafunguaje timu iko full? Sasa sisi sura zetu tutaziweka wapi? Wengine sisi tunakoishi sisi blaza, mimi nyumbani nina kila kitu na Azam TV, lakini hata siku moja sijawahi kukaa kuangalia mpira wa Simba uwanjani.
na umelipia.
Na nimelipia, hata nikipiga simu sasa hivi nikisema nipige simu kwa mama watoto wangu sasa hivi, akipokea uliza kama watu wametoka nyumbani. Azam TV nimelipia shilingi 23,000 na kuja hapa kuangalia mpira kama huo kipumbavu. Sisi sio kutoa sare na Azam.
Lakini labda wachezaji hawako sawa kwa sababu wametoka kucheza mechi ngumu na Raja Casablanca, huenda ndo tatizo la kupoteza.
Uwezi ukawalaumu wachezaji. Viongozi wetu ndio wajinga blaza. Uwezi wewe unatuletea mchezaji kwenye uchaguzi. Hivyo unatuona sisi mapunguani hatuna akili.
Viongozi waelewani bwana.
Sisi tunakaa kimya. Unaona? Hii timu sio kulaumu mchezaji. Viongozi ndio wanatuzingua.
Viongozi waelewani.
Huwezi ukalaumu wewe mchezaji, utamlaumu nani? Utamlaumu kila siku nani blaza? Viongozi ndio wanatuona sisi mapunguani. Sawa, sisi ni mapunguani. Jiulize mpaka leo hii. Juzi wakaambia jezi ziko Ethiopia. Wewe kwa nini uko wanatuona sio pumbavu? Blaza, hii jezi ni original. Nimenunua 35,000. Sijapewa na kiongozi wa Simba yote ule. Wala wanijui. Lakini ukweli blaza, mimi nimetoa machozi leo, sijai kulia. Ushaona? Hela zinatuuma blaza. Huu ni mwezi wa pili. Sisi wengine tuna familia. Saa zingine sasa kama hivi blaza, afu ujue wengine sisi mashabiki huko mtaani tunaongea sana. Sasa leo hii mimi hata nikitoa sare kwangu Simba imefungwa.
Nitaweka sura yangu wapi? Hata kama ni wewe utasemaje?